Mitandaoni huko kuna vitu vingi sana ambavyo vinavyozungumzwa kuhusiana na urejeo wa ligi kuu ya NBC.
Kabisa.
Na hapa sasa tunaungana na Ally Bakari Mufti kuja kutupatia vitu vya mtandaoni. Kuna vitu gani hususan urejeo wa ligi kuu ya NBC, mtu ambaye anatembea kwa madaha kabisa. Unajua watu wa pwani bwana hawajifichi bwana.
Kijana kutokea Mang'ula.
Mangula kuna mpunga, unaambiwa mchele.
Kuna mpunga na pepeta.
Kuna mtu akwambia anachukua mchele afanya huwa kwetu.
Kwetu.
Anafahamu kabisa kwamba umetoka Mang'ula, wilaya ya Kilombero, Morogoro.
Karibu sana Ally Bakari Mufti.
Asante sana, nimefurahi kuungana nanyi leo hii. Rais wa Mbinga bwana anajiita. Ni rais wa Mbinga au ni mfalme?
Hapana.
Au chief?
Mimi ndo Michael Hyera.
Karibu sana kwenye mitandaoni.
Asante sana Saidi Msume ama Van_Msume.
Ndio.
Tuende moja kwa moja kuangazia katika mitandao ya kijamii yale ambayo yamechukua nafasi huko. Nini kimejiri katika mitandao ya kijamii? Bila shaka utaweza kuona. Yes. Bana, kama alivyotangulia kusema hapa Saidi Msumi ya kwamba NBC Premier League inarejea na mechi ya kwanza itachezwa tarehe 1 mwezi wa pili, lakini mechi ya pili itachezwa tarehe 2. Hii mechi ya tarehe 2 imekuwa ikizungumzwa sana kutokana na yale ambayo Tabora United imekuwa ikiyafanya hivi karibuni. Ni mechi ambayo inahusisha Tabora United dhidi ya Simba Sports. Na sasa kumekuwa na maneno maneno ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji huenda wasionekane katika mechi hiyo, na miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa ni Heritier Makambo, lakini mapema leo hii kupitia ukurasa wao rasmi Tabora United wamemposti Makambo, Heritier Makambo akiwa mazoezini. Sasa swala la kuto kucheza ama kucheza labda tuache muda. Michael Hyera, unazungumziaje jambo hilo?
Na hii nadhani ni mechi ya kirafiki au ni Rhino Rangers ya Tabora.
Yes, yeah, yes, yeah. Yeah, yes, yes, yes.
Na ukiona pale Makambo magoli mawili wameyaweka pale. Unaiona hiyo picha hapo.
Yes. Sasa wamemposti muda si mwingi sana wamemposti Heritier Makambo, ni kuonesha ya kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli wameifanya Tabora United kuwa ni Tabora ya tofauti kidogo na vile ambavyo watu
Ebeneza Makambo
Na hiyo jezi yao sijawahi kuona akivaa hiyo jezi.
lakini ni nzuri.
Ni nzuri, ni inawezekana kwamba ni ingizo jipya.
Oh, yeah. Labda tutaiona katika mechi zinazokuja sasa mzunguko wa pili, au sio?
Mchezo unakuja ya ligi kuu ya NBC.
Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa sasa. Ni Tabora United dhidi ya Simba Sports, ama Simba Sports Club. Lakini Ahmed Ali yeye ameposti, huyo ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Anasemaje? Anasema vile tunawatazama kwa uchu Tabora United. Tazama David Kameta Duchu namna anavyotazama katika picha hii alivyopatikana. Ndivyo ambavyo Ahmed Ali anasema ndivyo wanavyowatazama Tabora United kuelekea katika mechi yao ile ya tarehe 2 saa 10 kamili jioni Jumapili. Bila shaka itakuwa hivyo ndivyo utaweza kushuhudia mtanange huu Tabora United.
Umeona hiyo comment hapo Afetete, mshabiki wa Simba.
ya pili kutoka kwake
Aha, anasema semaje, una siri sana, kumbe yule mwanao kule CAF. Ah, okay, sawa. Hayo mambo ya utani wa jadi wa Simba na Yanga.
Watu wana utani bwana.
Yes, tuyaacha hayo. Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa mwingine tuone na kwenyewe wanasemaje. Yes, Azam FC pamoja na kwamba jana walishusha kipigo cha magoli 6-0 kwa Uhamiaji. Ulikuwa ni mchezo wa kirafiki huo. Ulichezwa jana majira ya saa 1 kamili mpaka saa 3 pale Azam Sports 1. Lakini hii ni picha ya Pascal Msindo. Huyo hapo. Kumbe bwana Pasco kuna nyakati anaweza akaziba pengo pale golini.
na kukaa golini.
Golini pale bwana. Kuna nyakati anaweza kabadilika akajikuta anaenda kuchukua nafasi ya golikipa pale Azam FC. Kwa picha hii kweli inasadifu.
Sasa hapo uzuri watu wa comment wanajibu. Angalia comment ya pili kutoka mwisho.
Ya pili kutoka mwisho.
Ya pili hapo kutoka mwisho.
Anasema hajapigiwa shuti na
Uzuri mtandaoni watu wana majibu yao.
Wala majibu yao.
Kwa hiyo
hajapigiwa shuti na Sawa.
Ingawa huo alikuwa ameonekana ameupa mafuta umeondoka vizuri.
Ya, umeondoka vizuri vile ambavyo wanafanya na bomba ya sawa sawa.
Lakini wataalamu wanakuambia bado hajakutana na bomba ambalo limenyooka.
Yes, tulipita katika ukurasa wa Charles Abel, ni mchambuzi lakini pia ni mwandishi wa habari. Amekuwa akionekana katika vipindi tofauti tofauti vya michezo hapa Azam TV. Yeye katika ukurasa wake ameandika, anasema kichwa cha habari mara nyingi huwa anaandika hivyo, lakini chini hapa akasema kiongozi mzuri huandaliwa na yeye huandaa wengine. Hapo ni rais wa Yanga Hersi Said, lakini pia ni mwenyekiti wa shirikisho la klabu za soka Afrika, si ndio?
Yes.
Yes.
Hersi Said ACA akiwa na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe, wakiwa kule Morocco kule. Kwa hivyo kuambatana labda na Hersi Said ambaye Ally Kamwe ni bosi wake huyu, huenda akapata vitu ambavyo Hersi Said anakuwa navyo, kwa maana ya kwamba Ally Kamwe yupo katika hatua ya ukuaji.
Ni kama vile mafundisho anavyosema kwamba ukiwa na rafiki mzuri anayepaka mafuta ya miski basi atakupaka na wewe unukie, lakini ukiwa na rafiki ambaye ni muunzi, ipo siku ataichoma nguo yako kwa sababu atafyua vyuma.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukiwa na rafiki mzuri basi atakupaka mafuta ya miski na mafuta ya miski atakupaka.
Na
Kwa hiyo ndivyo ambavyo Charles Abel anavyomaanisha kwamba ukiwa na kiongozi mzuri lazima naye anarithisha kwa watu wengine kwa ajili ya kutengeneza mazingira nao je uwe kuwa kiongozi mzuri.
Akuandae na wewe.
urafiki wako na Michael Yera?
Huyu rafiki yake Rashid Hamisi.
Urafiki wangu na Chidi Kibonge.
Sawa, tutoke hapo tuende katika ukurasa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, TFF wenyewe waliweka picha, bila shaka Said Msumi uliwajuza kuhusiana na ule mkataba ambao jana shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF waliingia mkataba na wale Total Energies, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo waliweka posti hapo baada ya kusaini mkataba wakapata picha ya pamoja hapa, lakini katikati hapa tunamwona Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, akiwa katika kuwepo kwa picha kama hizi. Unamwona rais wetu wa shirikisho letu Wallace Karia akiwa ameambatana katika maeneo kama hayo, inaleta picha gani?
Kwanza ni historia kuona mkataba mkubwa, labda kuna watu wanaweza wakatukumbusha, lakini mikataba mikubwa ya CAF kusainiwa Tanzania, hii inawezekana ilikuwa ndo wa kwanza.
Yes. Ndio.
Yaani inakupa taswira kwamba ni kwa jinsi gani kama nchi tumeaminiwa, lakini pia jinsi ambavyo soka letu linavyokuwa linashawishi hata rais wa CAF kuja kusaini mkataba huu mkubwa.
Sawa sawa.
Mambo kama haya, picha hizi ungeziona zipo Cairo makao makuu,
Au Morocco,
Yes.
au Morocco,
Na Morocco.
Afrika Kusini.
Afrika Kusini, lakini unaona Tanzania.
Afrika Kusini.
Lakini kwa upande wa pili unamuona kwamba jinsi gani Motsepe anavyotandaza mpira wa Afrika uweze kuenea kila mahali, haijalishi ni sehemu gani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini jambo la tatu kwa Wallace Karia, hii ni kongole kwake kama rais wa TFF na CECAFA kwa jinsi anavyofanya majukumu yake ipasavyo.
Ndio. Sawa sawa. Mike, unataka kuongeza?
Yes, Msumi amezungumza kwa usahihi sana, lakini
Sawa sawa.
Kiuandamizi ungesema.
kiuandamizi. Lakini kuiona pia hii ni picha ambayo inaishi. Ni picha ambayo haiishi maana yake leo wala kesho.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Sawa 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 sawa.
Kumbuka huu ni mkataba wa miaka 4 ambao umesainiwa, lakini hata yule ambaye atakuja baadaye, kumbukumbu rejea itakuwa ni kwamba mkataba wa mwisho ambao walio extend Total Energy ulifanyika Dar es Salaam, na yeye akiwa ni sehemu ya wale ambao walihudhuria kwenye hilo tukio, na yeye pengine katika wale ambao walilifanya tukio kufanyika Dar es Salaam, Wallace Karia ni miongoni mwa wale ambao walifanya hiyo kazi.
Yes. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kumpa pongezi nyingine.
Kulikuwa kuna comment pale Karia miaka 20.
Ampe 20.
Hii hapa hivi. Yes.
Ni comment.
Karia 20 tena.
20 tena. Maana yake anachukua minne minne. Sasa akisema 20.
Sawa. Sawa. Yes, tutoke hapa sasa bwana Michael Yera na mchambuzi wetu hapa na Said Msumi, nimeweka picha hii.
Hamisi Abdurahman.
Bila shaka picha hii itakuwa ilipatikana mwaka 2007 ama 2008. Ni nyakati ambazo nimetaja hivyo kwa sababu ndio nyakati ambazo huenda watu wote hawa walikuwepo sehemu moja.
Walikuwa sehemu moja.
Huyu alikuwepo 2007 mpaka 2010, Thierry Henry.
Ndio.
Huyu 2004 mpaka 2009, Eto'o. Huyu Yaya Toure 2007 2010, Barcelona hapo tunazungumzia mtazamaji.
Ya kabisa. FCB
Alafu Ronaldinho 2003 mpaka 2008. Kwa hivyo kwa sababu hiyo inawezekana 2007 au 2008 ndio walikutana hawa watu.
ikawa ni picha ya 2007 2008.
Na hii picha ndio inawezekana tulipata. Ama unataka kusema, unataka kuongeza neno? Unakumbuka nini kwanza ukiona hii picha?
Moments.
Yes.
Kwa sababu hapo katikati pembeni, kwa sababu wa kwanza ni Thierry Henry.
Yes.
Huyo wa pili ni Samuel Eto'o, watatu ni Yaya Toure, wanne ni Ronaldinho Gaucho.
Yes.
Hao wote ni man of the big moments kwenye timu yao ya FC Barcelona, na of course kwa muda ambao umeuzungumza ndo zilikuwa nyakati zao za mwisho, sababu hawa wengi maisha yao yalianza kuwa yameweza kufikia tamati baada ya ujio wa Pep Guardiola kutoka kwenye timu ya vijana ya FC Barcelona na kuanza kukabidhiwa ile timu ya FC Barcelona.
Yes. Ni kweli. Yes, ni kweli.
Na katika nyakati ambazo au katika matukio ambayo nayakumbuka ni kwamba baada ya ujio wa Pep alizungumza na uongozi kwamba kuna wachezaji ambao yeye anahitaji kuishi bila wao, ikiwemo Ronaldinho Gaucho.
Sawa sawa.
Na watu kama kina Iniesta walimuuliza, hawa ni watu ambao tuko nao kwa muda mrefu na mchango wao kwenye timu unajulikana. Ila yeye alichokiongea ni kwamba nahitaji kutengeneza kizazi kingine, na alipewa muda na tuliona ni kitu gani ambacho alifanya ndani ya FC Barcelona.
Sawa. Yes, hayo ni kuhusiana na hiyo picha. Bila shaka mashabiki wa Madrid wakiona hiyo picha, sijui kama wanafurahi sana. Mimi nimemaliza hivyo.
Sawa, shukrani sana Ally Bakari Mufti.
Yeah.
Ni picha ambayo imetupa taswira pana sana na umetukumbusha mbali kwa sisi wengineo.
Nashukuru.
Ni Ali Mufti ambavyo anavyomaliza hapo, na ukitamani kumuona anavyoondoka kwa madaha madaha, unaona kabisa kweli huyu jina la Mufti amepewa kweli, ni jina ambalo linahitaji utulivu ndani yake.
Alikwenda bahati mbaya.
Alikuwa bahati mbaya. Basi kwa wakati huu tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tuna mahojiano hapa maalum kuhusiana na habari za amputee. Tafadhali endelea kuwa nasi.